Kwa yellow sita kuliko uende kwa wheelbarrow na mkokoteni.
Mkokoteni.
Wangapi wana support hiyo kwa Raila Afrika Magharibi? Kama wana support hiyo.
Yeah.
Hiyo ni nia ya Raila jamani. Na mimi nasema hivi, mimi si support Raila Odinga kwa sababu ni Mjaluo. Mimi na support Raila Odinga kwa sababu ni mtu anasimamanga na maneno yake.
Utasimama hapo nikushike vizuri.
Wakati aliingia akasema ya kwamba tukue na KKV, vijana wakuwa wanalipwa hata pesa ilikuwa inachelewa. Ni kweli ama ni uongo? Ama 2009 tulikuwa na KKV, ile kazi kwa vijana. Watu walikuwa wanalipwa kazi kwa simu, ulikuwa kama simu ilikuwa na Makadara, unahesabiwa huko unakuja. So my friend, nimeona hata ya jamii wengine wanamkutana na hiyo kitu iliniuma sana. Wengine wakisema kama jamii ya wengine wanasema sisi jamii ya Waluhya lazima Mudavadi akuwe president. Hapana, hakuna watu watakuwa safe kwa serikali ya Raila Odinga kuliko Waluhya. Kwa sababu gani? Mama Ida ni Mluo ama ni uongo?
Luya.
Mama Ida ni Mluo? Kwani Waluhya ikumuta saa wahi kuwa first lady Mluhya Kenya hii tangu ianze? Jamani, saa zingine mimi nimezaliwa late. Ikumluya saa wahi toa mwanamke ya kuwa first lady Kenya hii. Iko. Sasa Waluhya badala mjipigie makofi, ndio mara yenu ya kwanza kupata first lady. Bado mnamangamanga unity ya Waluhya. Mnataka unity ya kwenda wapi? Unity ya kwenda wapi? Unajua mimi nasema hivi. Francis Atwoli namlinganisha na John the Baptist. Mimi nalinganisha Atwoli na John the Baptist kwa sababu John the Baptist, na kwanza nafaa tumuite John the Baptist Francis Atwoli. John the Baptist alikuwa na sauti kwa mto akisema, jamani Waluhya tokeni nje wa Kenya, iko mtu anakuja, na huyu mtu ni mtu wa haki, huyu mtu ndiye alitengeneza super highway, huyu mtu ndiye alileta county government, huyu mtu alileta katiba mpya, huyu mtu hana ukabila, jina yake ni Raila Odinga, atakuwa president 2022. Wengine wakina Mudavadi wanaona ni kama Atwoli ni wazimu. Unajua wengine walichukua John the Baptist ni wazimu ama ni uongo?
Ni wazimu.
Na aliwaambia mtu anakuja hata sifai kugusa nini kamba ya kiatu yake.
Kweli.
Hata Atwoli anasema kwa redio, anasema kwa TV, wengine wanasema oh, Atwoli ni mzimu, Atwoli ni broker. Ule Atwoli mtu broker anaweza jenga nyumba kama ile? Anaweza jenga? Eti Atwoli ni wazimu. Mtu wazimu anaweza jenga Kilifi nyumba kama ile? Wewe na hiyo akili yako hata kwenye kujenga Simba ni shida. Na unaweza mtu kama ule wazimu. My friend. Sasa Atwoli tunamlinganisha Atwoli na John the Baptist.